Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mursalin. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Shukrani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuhudhuria ibada hii ni tukufu ya salati aljumaa. Sio hodari wetu bali ni tawfik kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ni wangapi na wangapi waliotarajia leo tutakuwa pamoja na wao, lakini kwa sababu mbalimbali hawakuweza kuwa pamoja na sisi. Mimi na wewe tumepata bahati ya kuja, ni wajibu kusema alhamdulillah. Ikhwa la Majid, tutaendelea kuangazia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yasema igtanim khamsan qabla khamsin, yapatilize mambo matano uyafanyie mazuri kabla hujafikiwa na mambo matano ukashindwa kuyafanya yale mazuri unayoyataka kuyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea jambo la kwanza, shababaka qabla haramik, utumie ubarobaro wako kwa mambo yatakayokufaa kabla hujakuwa ni mtu mzima. Ama wewe mtu mzima, muangalie vizuri yule barobaro wako, umsimamie kwa vizuri ili afaidike katika ubarobaro wake zamani atakapokuwa ni mtu mzima. Na tuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuyafanya yote mawili, ikiwa ni barobaro aweze kutumia ubarobaro wake kwa vizuri, na ikiwa ni mtu mzima ana barobaro basi amulike kwa vizuri sana na amuandalie njia itakayemfaa zamani atakapokuwa ni mtu mzima. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wasihataka qabla saqamik, utumie vizuri afya yako, itumie vizuri afya yako kabla hujakuwa ni mgonjwa. Madamu na afya, unayo nafasi mzuri, unayo wakati mzuri wa kuweza kufanya mambo mazuri mengi na mengi na mengi, lakini kutakuja wakati ambapo sasa wewe ni mgonjwa, yale yote ulikuwa unataka kuyafanya kiafya huwezi kuyafanya. Kwa hivyo madamu ni mzima na hivi sasa una afya, basi hakikisha kwamba umeitumia vizuri, umeilinda ile afya yako, ili wakati utakapokuwa mgonjwa uweze kufaidika kwa ile afya uliyokuwa nayo min qablu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, yuktabu lilmaridhi walmusafir ma kana ya'malu sahihan muqiman, ataendelea kuandikiwa thawabu yule bana au mtu ambaye ni mgonjwa, yale mambo ambayo kwamba alikuwa akiyafanya wakati alipokuwa na afya yake. Ama ataandikiwa thawabu mtu ambaye ni msafiri yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya wakati akiwa mjini. Ukiwa wewe una afya ukawa uhudhuria msikitini kuswali jamaa, ukawa uhudhuria katika hafalati za khair, Ukawa unakwenda kusaidia mambo mazuri huku na huku, siku ukiwa mgonjwa huwezi tena kuyafanya, thawabu zinaendelea kwa sababu asili ilikuwa ni mzuri. Na vile vile ukitokewa na dharura, umesafiri katika safari, pengine hutoswali tena jamaa, pengine hutoangalia tena wagonjwa, lakini madamu ulipokuwa mjini ulikuwa ukiyafanya yale mambo mazuri, hata ukisafiri thawabu zinaendelea kama kawaida. Ikhwa la majid, afya ndio rasilimali ya maisha ya mwanadamu. Rasilimali ni afya, hakuna badali ya afya, hakuna kitu weza kulinganisha na afya. Ijapo sisi mara nyingi hulenga afya katika mwili, lakini afya itakailindwe katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ndio muhimu, afya katika moyo wako au katika roho yako. Sehemu ya pili ambayo pia ni muhimu ni afya katika akili yako. Sehemu ya tatu iliyobakia ndio afya katika mwili. Kwani sehemu hizi mbili zikiharibika, zikishikwa na ugonjwa, basi huo mwili nao unakuwa hauna kazi, inakuwa ni kama bogi bogi ama bodi lile la train, halina kazi ndani yake. Afya ya kwanza ni afya ndani ya roho. Kuna maradhi ambayo hushambulia roho ya mwanadamu. Kwa hivyo jitahidi kwamba yale maradhi yasikufike. Yatakapokufika basi moyo wako utakuwa hauna afya, moyo ule ni mgonjwa, utakuwa ni moyo uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Sayyiduna Ibrahim alayhi salam katika surati Shuara amwambia Mwenyezi Mungu, wala tukhzini yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. E Mwenyezi Mungu, usinifedhehi siku ya Kiyama. Mara onekana waletwa amba haya mwekeni hapa mbele, huyu amefanya hivi na hivi na hivi. Ya Rabbi, na kuomba siku ya Kiyama usinijalie fedheha kama hizi. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama mali hayatosaidia kitu wala watoto watosaidia kitu. Hapa pengine mimi nina watoto, mimi nina pesa, utanipeleka wapi? Lakini siku ya Kiyama yale mali hayatokusaidia wala watoto watakusaidia, illa man atallaha biqalbin salim, illa yule ambaye kwamba moyo wake umesalimika na maradhi ya moyo. Na miongoni mwa maradhi ya moyo ni kibri, miongoni mwa maradhi ya moyo ni ujibi, miongoni mwa maradhi ya moyo ni husda, miongoni mwa maradhi ya moyo ni hikdi, miongoni mwa maradhi ya moyo ni shirki, miongoni mwa maradhi ya moyo ni kufri. Haya yote maradhi ya mioyo ukiwa nayo basi utakuwa hauna raha katika maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradhan walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Hawa wana maradhi ndani ya mioyo yao, maradhi ya shirki, maradhi ya kufri, maradhi ya kibri, basi watapata adhabu kali siku ya Kiyama kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakijipamba nayo. Kwa hivyo hakikisha kwamba afya ya kwanza umeijenga ndani ya moyo wako na katika roho yako. Sehemu ya pili ambayo ni muhimu katika afya ni akili. Akili ndio kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ladha ya uhai wote ni kwamba akili yako iwe salama salmin. Uilinde akili yako, uhifadhi akili yako, uzuie akili yako kupambana na mambo yote ambayo kwamba yaweza kukudhuru kiakili. Sababu mwanadamu ni mwanadamu kwa akili. Hiyo akili hakuna, wewe na mnyama ni sawasawa, wewe na hayawani hamna tofauti. Na akili kama hini ndio utaikuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umhutubu mwanadamu kwa sababu ana akili. Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Katika kule kuumbwa mbingu na kuumbwa ardhi saba pana dalili nyingi, lakini kwa mwenye akili. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, tembea katika ardhi ukaangalie wale waliompinga Mungu mwisho wao ulikuwa namna gani. Nenda Masri ukamwangalie Firauni yuko vipi. Akili yako ikuelekeze kwamba hapana wa kuabudiwa ila ni Allah, hakuna wa kuogopewa ila Allah. Nenda kila mahali unapotaka kwenda, kaangalia kina Namrudh ambaye kwamba akisema ana uhyi wa umit, wamefikia wapi? Sasa na wewe itumie akili yako vizuri, akili yako ikuelekeze katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia, ala inna fil jasadi mudgha idha saluha saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Mwili wa mwanadamu umebeba kiungo muhimu. Kiungo kenyewe ni moyo. Moyo ukiwa mzuri, viungo vyake vyote vizuri. Moyo ukiwa ni mwovu, basi na mwili wake wote utakuwa ni mwovu. Kwa hivyo udhibiti moyo wako, na ya pili ni akili yako. Ichunge sana akili yako. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzie masala mengi kuhusu akili, mpaka mwisho atukataza kutumia vitu vyenye kuweza kuleta madhara katika akili yetu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua hakuna kitu ambacho kinadhuru haraka sana akili ya mwanadamu kama ulevi. Mwanadamu akishatumia ulevi, akili yake inatoka katika mizani ya wanadamu. Basi jambo lolote aweza kulifanya, hatari yoyote aweza kuingia ndani yake. Kwa sababu ya nini? Akili yake imekwisha kuharibika. Mwenyezi Mungu akatuambia, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mujue kwamba innamal khamru, tembo, muache kulitumia tembo, muache kunwa tembo, muepukane na tembo na venye kufanana na tembo. Walmaisiru, na kamari, wacheni kabisa mchezo wa kamari, kwa sababu ni mchezo ambao kwamba sasa hivi inaweza kuumiza akili yako. Umekwenda una matarajio ya kuvuna, ukifika umecheza mara umevunwa. Watu waenda kucheza milioni 1, milioni 2, akanyutwa, akawa amekosea, mara ona amepoteza milioni 1, milioni 2, tayari amepata stress katika kichwa, imekuwa ni sababu ya kupata madhara. Walmaisir, usiende katika mambo kwamba yataipa tabu akili yako. Wal ansabu, usiende katika mahala ambapo kwamba penye ibada ya masanamu, ibada ya urongo ambayo kwamba haisaidii kitu chochote, ukawaabudu kitu ambacho hakistahiki kuabudu, utakaopoteza wakati wako bure. Wal azlamu, usiende mahala kupigwa mburuga wala ramli, utatiwa stress katika akili yako. Ni wangapi leo wameteteshwa baina ya ndugu na ndugu yake, baina ya dada na kakake, baina ya jirani na jirani yake, eti kwa sababu mganga akwambia alokuroga ni fulani, alokutilia dawa na fulani. Sasa wewe na wewe unamwamini, kwa kule kumwamini umeipa tabu akili yako. Akili imekuwa sasa haina raha, imejenga chuki, imejenga fitna, imejenga uadui. Kwa sababu ya nini? Vile vitu Mwenyezi Mungu amekukataza umeenda kuviingia. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatwambia, kullu muskirin khamrun, Chochote chenye kulevya ni tembo, yaingia ndani yake makokeni, mahashishi, zote zile zinaingia, madamu vinalevya ni sawa na tembo. Wal khamru haramu, na tembo ni haramu. Sababu ya kuharamishwa tembo kwa sababu yukhamiru al-aqla, uchemshe ile ubongo, ubongo ukatoka katika mizani yake. Na kila chochote ambacho kwamba kullu mufattitin khamru, kila chochote ambacho kwamba kenye kusumbua ya akili ni tembo. Leo kitu gani kimewamaliza vijana wetu? Ukimwona sukara wa ma huwa bisukara, ukimwona muona ni mlevi, hajakunywa pombe, lakini ametumia vitu ambavyo vyenye kudhuru akili yake mpaka ametoka katika mizani. Azungumza peke yake, ni mchafu, alala mahala anapotaka. Kwa sababu ya nini? Hakuilinda akili yake. Ndio kakuta tembo limeharamishwa, tena imeharamishwa zaidi ya mambo 10 ndani yake. Tembo ni haramu, mwenye kulibeba, mwenye kuuza, mwenye kupakia, chombo kenye kubeba, yote ni kwa sababu ni kitu kenye madhara. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, awal, kitu cha kwanza ambacho kwamba ataulizwa mwanadamu umri wake umeumaliza namna gani? Tuambia Mwenyezi Mungu ulikuwa mlevi, ndio sababu mimi nikafa haraka, nilipatikana na maradhi ya mioyo na nini na nini. Haifai. Sehemu ya tatu katika afya ni afya ya mwili, ndio ambayo kwamba sote tuangalia kwamba afya kubwa ni afya ya mwili, lakini afya ya kwanza ni ya roho. Hakikisha kwamba roho yako ni safi, haina maradhi. Afya ya pili ni akili. Hakikisha kwamba akili yako ni safi, usipenyeze penyeze vitu ambavyo kwamba vinaweza kuleta madhara katika akili yako. Afya ya mwisho ni kiwiliwili. Hakikisha na wewe pia kiwiliwili chako kizuri, kwa sababu ikiwa moyo ni mzuri, ikiwa akili yako ni mzuri, hata kama viungo vimedhoofika, lakini bado tuna watu kadhaa, viongozi kadhaa ambao kwamba ni kweli wako vitandani, lakini watu wanawaendea kwa sababu ya nini? Akili zao bado ni mzuri. Ukienda anakushauri vizuri, ukienda anakupa njia mzuri, na yeye yuko kitandani. Lakini wewe pia usingoje mpaka uwe kitandani. Ukishalinda akili yako, ushalinda moyo wako, hakikisha kwamba umeilinda afya yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ni'matan maghbunun fihima kathiru min nas, neema mbili watu wengi wamenyimwa. Asiha, siha ya mwili, afya katika mwili, watu wengi hawana. Leo tumekuja msikitini, alhamdulillah tumejaa, lakini leo kila mmoja utamuuliza, basi utakuta sisi karibu sote hapa 90% ni wagonjwa. Huyu amekuja tu kwa sababu ana mahaba na Mwenyezi Mungu, huyu amekuja kwa sababu lazima swali salati aljumaa. Lakini leo si hivyo, basi utamkuta huyu hawezi, ni kichwa, ni presha, ni sukari, ni chumvi, kila mmoja ni mgonjwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema neema mbili wengi wamenyimwa, neema ya afya ya mwili, ya pili walfaragh, nafasi. Watu wote huenda mbio duniani, hawana wakati wa kupumzika. Lakini ajabu, mimi nasema na mimi sina kazi, mimi niko free bana. Ukisema mimi nina free, ina maana hujawajibika vilivyo. Hebu panga dayari yako kwanza, kuanzia saa 1 nifanye hivi, saa 2 nifanye hivi, kisha angalia free itakuja wakati gani, time gani utakuwa uko free. Ina maana kwamba hujui thamani ya wakati, ndio ukasema mimi sina kazi hizi, siku hizi niko sina kazi. Na ndio leo vijana wetu wengi wanatoa madai kwamba sisi hatuna makazi, ndio tukawa wahuni. Wakati ukienda barabarani tunaona kila mmoja ajishughulisha, wenye kuuza maji, wenye kuuza matunda, wenye kuuza mboga wako. Wewe mbona huuzi? Wewe ni nani? Wewe ni first class. Kwa nini huwezi kufanya wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallama Asema awwalu ma yus'alu anhu al-abdu yawm al-qiyama al-afya, alam nusiha jismaka. Mwanadamu, hatukukupa afya katika mwili wako? Bala Rabbi, umenipa afya. Umeitumia vipi ni afya? Tumekupa afya. Je, afya umetumia katika kitu gani? Sasa itumia afya yako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usidanganyike kwamba ukajiona mimi na afya na kila kitu. Hakuna badali ya afya. Rasul amri inda al-insani rasul ni'ma al-afya. Neema kubwa aliyopewa mwanadamu ni afya. Usighurike na jambo lolote uliokuwa nayo ukaona mimi ni msomi mkubwa. Naam, ilmu ni neema kubwa, lakini neema zaidi ya ilmu ni afya. Ukiwa na ilmu kisha ukawa na afya, basi umefanikiwa. Mwingine anasema neema kubwa ni utajiri. Utajiri ni neema, lakini afya ndo rasilimali yake. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeilinda afya yako, viungo vyako vimekuwa viko sawasawa kwa namna yoyote na saa yoyote ambayo kwamba inahitajika kwa kuwa ilinde afya yako. Ikhwa la majid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangapi tulikuwa na wao msikitini hapa wakitembea, bali wengine wakitamba, mara baada ya muda kidogo ya kusikia amewekwa kitandani, hatoki tena, bana fulani ameparalyze. Mwenyezi Mungu tayari ameshampa mtihani. Fulani bana tayari ameweza kupatikana na matatizo, miguu yote miwili amekosa. Wangapi ambao kwamba walikuwa madereva wa gari, baada ya muda kidogo Mwenyezi Mungu ampa mtihani, ampata ajali, miguu yote inkatika. Kwa hivyo hakuna rasilimali kal afya, kama afya. Ndipo Sheikh Abi Dunya katika wanazuoni wakubwa ambao kwamba walikuwa wachaji Mungu asema ruusu ni'ami thalatha, kilele cha neema ni mambo matatu. Kilele cha kwanza ni'matul Islam, neema ya kwanza kubwa iliyoko juu ni Uislamu, alladhi la tatimu al-umuru illa biha, ambayo mambo yote huwezi kufanikiwa ikiwa wewe hauna Uislamu. Maisha yako ya raha yatakoma duniani, lakini ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu huna mahali utakapokwenda madamu wewe si Muislamu. Kwa hivyo madamu mimi na wewe ni Muislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu, sema alhamdulillah ala hadhihi ni'ma wa adimha min zawal. Mwenyezi Mungu tukushukuru umetupa neema ya Uislamu na uidumishe isiondoke, tubakie ni Waislamu. Akasema wathaniyatu al-afya, neema ya pili ni afya. Wa hiya allati la tatimu alhayatu illa biha, maisha yako kuwa mazuri ni afya. Haya mengi yanayofanyika duniani sababu ni afya. We kwenda kulia, kushoto, kupanda, kushuka, kuinuka, yote kwa sababu na afya. Lau kaumia mguu tu peke yake, waliyadhu billahi ta'ala min dhalika, utaketi kwenye kiti, utaketi kitandani, utaketi, huwezi kwenda popote mpaka ushikwe mikono miwili. Kwa hivyo afya ni rasilimali ambayo raha ya uhai ni kuwa na afya. Wathalithatu alghina, neema ya tatu ambayo ni kubwa ni utajiri. Fanya bidii utafute senti, lakini za halali, si za kuiba wala kukona, kwa sababu liannahu biha yasluhu alhayat, kwa sababu maisha yatakuwa mazuri zaidi ikiwa na noti iko. Ikiwa noti iko, basi maisha yanazidi kuwa mazuri, lakini ikiwa ni halali, ikiwa ni haramu ni hapa duniani. Akasema wa azidu rabia, neema ya nne ni'matul amni wal aman li'annahu biha yasluhu kullu shay. Neema ya nne ni neema ya amani, kwa sababu kupitia amani ndio mambo yote yatakuwa mazuri. Wewe una mapesa yako, kuna watu wa kungojenzi majambazi, utatoka ile raha yote itakuwa hakuna. Una afya kila kitu, lakini kuna watu wa kungoja watakukudhuru. Kwa hivyo hakuna rasilimali kama amani, na ni kila wakati muombe Mwenyezi Mungu atupe amani.
Ikhwa la Majid, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama asema tajiri mkubwa wa dunia, man asbaha minkum muafan fi jasadihi aminan fi sihri fi sirbihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya wama fiha. Yoyote atakayeinuka asubuhi muafan fi jasadi, mwili wake una afya, una afya katika mwili. Aminan fi sirbi, uko na amani na jamii unaishi naye, huna chuki na mtu. Weza kutoka saa yoyote nyumbani, weza kwenda mahala popote, weza kupita njia yoyote. Aminan fi sirbihi, watu wake wamempa amani, anaweza kwenda kulia na kushoto. Leo watu wengi watamani tuwe viongozi, lakini rais hawezi kutoka hapa kwenda bondeni, ana wasiwasi, je, pengine kuna mtu mwenye madhara aweza kunivamia, mpaka alindwe, mpaka mabodyguard, mpaka ma CID wachunguzeni barabara kuanzia juzi, jana, leo asubuhi ndio ambayo sasa pita na huku wote hakuna amani. Indahu qutu yaumihi, akinuka asubuhi ana chakula cha siku moja. Fakaannama hizat lahu dunya ma fiha, huyu ni sasa na tajiri ambaye kwamba dunia yote iko kwenye mikono yake. Kwa sababu ya nini? Mambo matatu. Kwanza, una afya. Ishukuru sana Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba una afya. Jambo la pili, wewe una amani. Una amani. Kuna watu wanaotewa usiku kucha, ngombe ngoja atoke atatambua. Wewe una amani, au nchi yako ina amani, ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, una chakula cha siku moja. Madamu nimeinuka leo asubuhi, chai nayo, lunch nayo, na jioni sapa nitapata. Fakaannama hizat lahu dunya ma fiha, wewe ni sawa sana mfalme wa dunia. Kwani vitu vitatu hivi ndio vinatakana katika dunia. Ya kesho nitajitahidi nipate, lakini utakuta nimepata acha ya siku moja na chakula cha miaka 11 mbele. Wengine wanasema bana, mimi senti nilizonazo nitakula mimi na wajukuu zangu na nini, sawa, lakini muombe Mwenyezi Mungu. Hadithi alipokea Ibn Umar asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba afya siku zote. Kalimatun lam yakun yad'uhunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna matamshi ambayo Mtume alikuwa akihayawachi siku zote asubuhi na jioni. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia wal muafata daima fi dini wa dunyaya wa akhirati. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe madhambi niliyokuwa nayo, na kuomba naona unipe na afya asubuhi jioni, asubuhi jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sa'ala Allah arba'a ashya'a lam yusibuhu afatun fi dunya, atakayeinuka asubuhi akamwomba Mwenyezi Mungu mambo manne, basi mashakil makubwa makubwa, matatizo yatomfuata. Allahumma a'udhu bika minal baras wa a'udhu bika minal junun wa a'udhu bika minal judham wa a'udhu bika min sayyi'il asqam. Ee Mwenyezi Mungu, mimi najiweka katika hishwarisi yako. A'udhu bika minal baras, na kuomba Mwenyezi Mungu nilinde na maradhi ya mbalanga, kule kubambuka mwili kaonekana ngozi imetoka, umekuwa mwekundu si mwekundu, maradhi yale. Wa a'udhu bika minal junun, Mwenyezi Mungu nikinge na maradhi ya wazimu, shie kashikwa na wazimu. Wa a'udhu bika minal judham, najilinda kulingana na maradhi ya ukoma, yale maradhi ya katika viungo. Wa min sayyi'il asqam, Mwenyezi Mungu nilinde na maradhi mabaya mabaya. Leo virusi hivi ambavyo kwamba tunaona vinakuja, lau tutaketi tumuomba Mwenyezi Mungu na tukajikinga na asbabu zenye kupeleka sisi, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Tulikuwa tunaona maradhi yaja katika nchi hizi za Afrika kwa sababu ni maskini, mara ambao kwamba wanakula sijui Gorila, wanakula yonda, wanakula nini. Leo maradhi yameingia katika taifa kubwa, taifa kama la China, maradhi yameingia, watu wanakufa, watu wagonjwa, kila mmoja ana hadhar. Watakimbilia wapi? Ikiwa mapesa wanayo, ikiwa teknolojia wanazo, ikiwa kila kisayansi wamekwenda mbele na mbele, lakini Mwenyezi Mungu amewaletea coronavirus. Maradhi haya yamewaingia, wamejangana, wametatana, mejenga hospitali kubwa, lakini la yusminu wala yughni min juu. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia. Mwenyezi Mungu mimi nakulinda, unipe afya. Mwenyezi Mungu nipe afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu kwamba ampe afya asubuhi na jioni, akimpa Mwenyezi Mungu ampe afya. Mimi na wewe kiingia asubuhi unakumwomba Mwenyezi Mungu, ikifika jioni unakumwomba Mwenyezi Mungu, wala mchana umuombe Mwenyezi Mungu. Watarajia vitu gani vitakuingia? Walillahi junudu samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ana maaskari wengi ambao kwamba hawajulikani. Mwenyezi Mungu alileta nzige tu Kenya na nchi hizi, angalia watu wote walalamika, mpanda shamba nzige wanaingia, mahindi nzige anakwenda, wanaipiga yote. Kwa hivyo hakuna rasilimali kama afya. Tuilinde afya na tumuombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maradhi haya magumu. Na Mwenyezi Mungu aijalie serikali yetu iwe ni serikali yenye kuzingatia. Leo kama ulivyoona juzi, nkuja ndege mbeba zaidi ya watu 200 na karibu 300 watoka huko wenye maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Idha sami'tum bil waba'i fi ardhin fala ta'tuha wa idha kuntum fiha fala takhruju minha. Mkisikia kuna maafa kama haya yameingia katika mahala, musiende, musiende madamu kumetokea maafa kama haya ya madhara ambayo kwamba ya kuua kwa kuwingi, musiende katika ardhi kama ile. Na wale walioko kwenye ardhi kama ile wasitoke wakaja wakaambukiza wengine. Lakini utakuta serikali yetu maal asaf shadid, sijui sababu na lengo nini, wanaruhusu watu watoke kule waje kule. Hawana neno, tumewapima, tumewachunguza. Kwani ile onekana kwa dakika moja mbili. Lakini sisi tunakuwa katika wale itibar makana, yakishatokea ndio twaweza kuona. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiende mahala penye madhara, na pakitokea madhara kama pale, yule aliyo katika ardhi ya madhara asitoke akaenda kwa watu wenye afya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha tanasiruha ala man adaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.